Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana. Ni tarehe 5 Januari 2021, siku tano tu tangu kuanza kwa mwaka huu wa 2021. Nikukaribishe sana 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 Jumanne nyingine tena. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema na uhai. Tunakutana katika kipindi cha Daktari Wako, kipindi ambacho tunazungumza kuhusiana na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Mimi naitwa Rajab Msami, ndiye nitakayekuwa nikiendesha kipindi hiki takriban dakika 60. Tutakuwa tunazungumza kuhusu afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Katika hizo hizo dakika 60, wewe pia mtazamaji utapata fursa ya kuweza kushiriki nasi kwa njia ya simu, lakini pia kutuandikia jumbe kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambapo Instagram, Facebook na Twitter, kote huko tunapatikana kama Africa TV2. Lakini nikukumbushe pia unaweza kufuatilia matangazo haya mubashara kupitia Facebook. Unaweza kutuandikia lolote lile, kama ni swali ama unahitaji ushauri kupitia katika ukurasa wetu huo wa Facebook kwenye comment, acha comment yako pale, alafu baadaye tutaweza kupita nayo comment yako. Na leo tutakuwa tukizungumza katika upande ambao binafsi naupenda sana kuzungumzia. Mara nyingi huwa tumekuwa tukizungumza kuhusiana na magonjwa na nadra sana kukuta tunatoka nje ya kuzungumza ugonjwa kama hivi leo ambavyo tutafanya. Leo tutakuwa tukizungumza kuhusiana na swala zima la uhusiano uliopo kati ya chakula na dawa. Tunafahamu na mara kadhaa tumekuwa tukiambiwa dawa hizi, kula ushibe umeze dawa. Na mgonjwa bila shaka anatakiwa ale apate nguvu. Tutafahamu mengi sana kuhusiana kati ya uhusiano kati ya chakula na dawa. Tunao hapa wafamasia. Tunao wafamasia. Mashehe, karibuni sana kwanza.
Nashukuru sana.
Karibuni sana, labda niwape fursa mjitambulishe kwa dakika. Tuanze na shekhe hapo,
Okay. Kwa jina naitwa Mfamasia Saidi Machimbo.
Said Machimbo.
Ndio.
Karibu sana kaka.
Ndiyo, kwa majina naitwa Rashid Bilali.
Rashid Bilali. Na mtazamaji wa Africa TV, tutakuwa na wafamasia au kama ambavyo tumeweza kusikia walivyojitambulisha, tunaye Said Machimbo na tunaye Rashid Bilali. Leo kwa pamoja tutasikia mengi kutoka kwao kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya chakula na dawa. Mashekhe, kwanza tuanze moja kwa moja hapo. Mimi mada kidogo nina hamu nayo, uhusiano uliopo kati ya chakula
Ndio.
Da.
na dawa. Kwa maana hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya chakula na dawa.
Ndio.
Kwanza tuufahamu wenyewe kwanza, kuna uhusiano gani kati ya chakula na dawa?
Ndio.
Dawa zipo katika makundi mbalimbali.
Ndio.
Kuna dawa ambazo ni tunaziita supplements ambazo ni kama chakula tu, na kuna dawa ambazo zinatumika kama tiba. Sasa unakula ili kwenda kutibu ama kuua bakteria.
Okay.
Sasa tunapoongelea uhusiano zaidi, tutaangalia mwingiliano uliopo kati ya dawa na chakula.
Hapo hapo naomba nikukatishe. Kwa maana hiyo kuna baadhi ya vyakula ni dawa vyenyewe kama vyakula.
Ni dawa vyenyewe kama vyenyewe ni dawa.
Karibu, endelea.
Kwa hiyo hivi vyakula ambavyo ni dawa tunaweza tukavitengeneza katika muundo wa vidonge ama unga, mtu akatumia kala ikawa tiba kwake.
Okay. Okay.
Sasa tutaangalia mwingiliano uliopo kati ya vyakula na dawa, lakini kabla tungeelezea jumla kwamba dawa zinaweza kuingiliana na vyakula, dawa zinaweza kuingiliana na dawa mwenzake, lakini pia dawa zinaweza kuwa na mwingiliano na baadhi ya magonjwa. Sasa tukianza na mwingiliano kati ya dawa na dawa, kuna baadhi ya dawa zikiingiliana, dawa moja inashusha uwezo wa kufanya kazi dawa nyingine, au nyingine inaongeza uwezo wa kufanya kazi dawa nyingine kupita kiasi, sasa ikasababisha overdose.
Uwezo wa kufanya kazi
Lakini kuna baadhi ya dawa zinaweza kuingiliana na vyakula, ambao ule mwingiliano unaweza kuwa hasi au unaweza kuwa chanya.
au chanya.
Lakini pia dawa hizi hizi zinaweza zikaingiliana na baadhi ya magonjwa. Sio kila dawa inayotibu ugonjwa fulani basi huweza kutibu pia ugonjwa mwingine. Baadhi ya dawa unaweza ukazitumia kwa lengo la kutibu ugonjwa fulani, lakini zikasababisha athari zaidi kwenye ugonjwa mwingine. Nitakupa mfano ambao upo hai kabisa.
Ndio.
Dawa za maumivu nyingi zinatumika, tunazitumia kutibu maumivu, lakini dawa hizi zikitumika kwa mgonjwa mwenye vidonda vya tumbo zinasababisha athari. Vidonda vya tumbo vinalipuka, mtu anaanza kupata maumivu makali.
Tunaona sawa sawa, kesi kama hizo nimeshawahi kuzisikia mara kadhaa. Unakuta mtu mwenye vidonda akitumia dawa, baadhi ya dawa za maumivu, anasema zinamkwangua tumbo nyingine na nini.
Mm. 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 Anasikia ndio. Mm.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ni mwingiliano hasi baina ya baadhi ya dawa na ugonjwa.
Na ugonjwa.
Okay.
Mm. Kwa kuna mfano wa hivyo, lakini pia kwa mfano mtu mwenye ugonjwa wa gauti, nadhani ugonjwa ambao tunaofahamu, na dawa za pressure zinaitwa Lasix, ni maarufu sana.
Ndio.
Mtu mwenye ugonjwa wa gout endapo atatumia dawa ya pressure Lasix, ile Lasix inamsaidia kushusha pressure, lakini kwa upande mwingine inazidi kuongeza tatizo la gout.
Gout.
Kwa hiyo ni mwingiliano kati ya dawa na ugonjwa. Dawa tumeitumia kutibu tatizo fulani, lakini hiyo dawa tena ikaja kuwa na madhara na kusababisha tatizo ama ugonjwa mwingine uwe mkubwa zaidi kuliko awali.
Lakini kama
Kwa hiyo ni vitu vya msingi kuzingatia kabla ya kutumia dawa, kuandikiwa dawa, umtaarifu
kwa kuna mwingiliano sina uhakika kama ni Kiswahili sahihi, lakini kuna miingiliano mitatu kwa ujumla ambayo umeizungumza hapo, kuwa kuna mwingiliano kati ya dawa na dawa, dawa na chakula, dawa na ugonjwa.
kabisa. Mm. Na dawa. Mm. Ndio.
Leo tunazungumza zaidi kati ya mwingiliano na chakula.
Mwingiliano kati ya dawa na chakula. Exactly.
Kabla hatujaingia tena kuizungumza vizuri mada yetu ambayo tutajikita leo, kuna jambo wakati unazungumza kujaribu kuelezea kidogo hii miingiliano,
Ndio. Ndio.
kuna hayo madhara ambayo yanaweza katokea kati ya mwingiliano kati ya dawa na ugonjwa, na ukatolea mifano mtu mwenye vidonda vya tumbo na dawa za maumivu, mtu mwenye gout na hiyo dawa ya pressure uliyoitaja.
Mm. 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 Mm.
Labda shekhe hapa
Mm.
tufahamishe ile mtu kuwa na allergy juu ya dawa fulani, ile inaingia katika hizi kuwa mwingiliano kati ya, unakuwa ni mwingiliano gani hapo? Kuna watu unakuta labda mtu ana allergy labda na sulfa, umeshanifahamu.
Mm. Mm.
Hii swala mtu kuwa na allergy na dawa moja pale inakuwa ni mwingiliano baina ya nini na nini, au ni mwingiliano hasi baina ya nini na nini?
Aha, huo ni mwingiliano ambao tunaweza tukaweka katika magonjwa, lakini huwa haujakaa kwenye ugonjwa moja kwa moja. Miili inatofautiana na miili ina namna tofauti tofauti ya mwitikio wa baadhi ya dawa na vitu vingine, hata vyakula.
Ndio.
Unasikia watu wana allergy na baadhi ya vyakula, watu wana allergy na baadhi ya dawa, basi huu mwitikio pia upo. Kwa hiyo mtu anaweza akawa yuko allergic na baadhi ya vitu ambavyo vinatumika katika dawa, kutengeneza dawa, lakini pia anaweza akawa na allergy na baadhi ya vyakula. Kwa hiyo pia huu ni mwingiliano ambao tunaweza tukauhusisha katika namna ya mwingiliano. Pia huu ameongea kwa ujumla, lakini ukiingia ndani tukisema hata vyakula, sio kwamba ni vyakula tu, tunazungumzia vinywaji, tunazungumzia vitu vingine ambavyo
Sawa sawa.
Mm.
vinatumiwa na wanadamu tofauti na vyakula. Mfano mzuri sigara ina mwingiliano mkubwa sana na dawa na hata magonjwa, lakini alisema kwa
Mm.
Kwa ujumla wake ili tuweze
ujumla wa
Mm.
kuifahamu ile miingiliano.
Mm.
Sawa, tunazungumza zaidi leo mwingiliano kati ya chakula na dawa.
na dawa.
Mm.
Mifano mingi ambayo umeipigia ulipigia kati ya mwingiliano kati ya dawa na magonjwa, na tukaweza kufahamu.
Na magonjwa.
Tufahamu hii dhana tu kwa ujumla wake, mwingiliano kati ya chakula na dawa, na wenyewe bila shaka utakuwa na hasi na chanya.
Ndio.
Karibu tuweze kufahamu kidogo.
Mwingiliano kati ya chakula na dawa una matokeo ya aina mbili makubwa.
Ndio.
Tokeo la kwanza ni chanya. Mtu anaweza katumia dawa pamoja na chakula na matokeo yakawa ni mabaya, kinyume ambayo tulivyotarajia, na mtu anaweza katumia dawa na chakula, kuna namna ikawa ina faida kwake.
Okay.
Mfano tukianza na madhara, ambayo hii ni shida na ni muhimu sana kuitahadharisha jamii juu ya hili.
Ndio.
Tukianza na madhara, inaweza ikazuia, ikafanya kufeli kwa tiba, tiba ikashindwa kufanya kazi, kwa sababu kuna baadhi ya dawa mtu akizitumia na kuna vyakula akitumia, muunganiko kati ya dawa na chakula unaenda kutengeneza kemikali nyingine ambayo haiwezi kufanya kazi iliyotarajiwa na dawa ambayo iliingia mwanzoni.
Okay.
Mfano mzuri, kuna baadhi ya dawa ambazo ni maarufu sana kama ciprofloxacin, tetracycline. Hizi ni dawa ambazo mtu akizinywa hatakiwi anywe maziwa, kwa sababu akinywa hizi dawa na akinywa maziwa moja kwa moja zinapunguza ufanisi wa dawa ambayo inatakiwa kuingia kwenye damu, kwa sababu dawa inapoingia mwilini katika tumbo moja kwa moja haifanyi kazi, ila inatakiwa ifyonzwe katika damu, kisha ndio itaenda sehemu ambayo inahitajika itafanya kazi. Hasa kabla ikiingia mwilini, kitendo cha kutoka kwenye huu mfumo wa mwili huu wa chakula kuingia kwenye mfumo wa damu kuna utaratibu wake.
Ndio.
Hasa utaratibu wake, kwa mfano dawa mbili ambazo nimekuambia ciprofloxacin na tetracycline, unaweza ukaathiriwa na maziwa. Mtu kanywa maziwa ikazuia, kama ilitakiwa kiingie kiwango kwa 100% kwenye damu kifanye kazi, inaweza ikaingia hata 40%, ambapo ni tatizo. Tatizo lake hapo inakuwa mawili. La pili, dawa ambayo inaingia mwilini inakuwa ni underdose, yaani inakuwa ni dozi chini iliyotarajiwa. Ikiwa dozi chini iliyotarajiwa, akitumia kwa mfululizo, anaweza akatumia sasa hivi kaisha, akatumia tena, anarudi kwenye kitu ambacho tunasema microbial resistance. Nakumbuka vizuri tulishawahi kuongelea swala, ndio hiyo ni shida pia kubwa katika shida ambazo zinatokana kati ya mwingiliano wa dawa na chakula.
Tulisha kuzungumza hapa usugu. Okay.
Shida ziko nyingi. Shida nyingine ambayo ni mbaya inaweza ikapelekea hata kifo na maradhi makubwa. Mfano mzuri, kuna dawa za msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo pia ni ugonjwa. Ukizidi kuna dawa ambazo zinatumika. Sawa? Kuna amtaisin kwa ambayo inatumika Tanzania, lakini zipo nyingi.
Okay.
Kuna phenazine, ziko nyingi. Sasa hizi dawa zina shida moja. Hizi dawa zinaweza zikaingiliana na baadhi ya vyakula. Sasa zinapoingiliana na baadhi ya vyakula zinaleta shida. Mtu anaweza kapata hypertension, hata mtu anaweza kampelekea akanani, inaweza kampelekea hata kifo kwa wakati mwingine. Hizi dawa ndio.
Okay. Na shida yake iko katika haswa zikiwa na mwingiliano kati ya zenyewe na chakula na vyakula gani?
Kuna baadhi ya vyakula ambavyo ndio inakuwa ina mwingiliano. Kuna vyakula tunaita, wanaviita glap. Kuna glap na nili, kuna hizi glap juice. Ni vyakula matunda ya Kiswahili yana jina lake. Jina lake kwa Kiswahili barunge.
Barungi, barungi.
Baronge.
Barunge ni kama chungwa lakini kwa ndani mekundu.
Barungi, matunda fulani kama
Ya, kuna baadhi ya sehemu yanapatikana kwa hapa Tanzania, Arusha, Moshi tunayaona.
Okay.
Pia yanatumika kutengenezea juice. Haya yanaweza yana mwingiliano na hizi dawa. Sasa mwingiliano huu unaweza ukaleta shida kubwa.
Sawa sawa. Sheikh hapa amezungumza kwanza katika upande hasi, na kwa sababu ndio wenye madhara zaidi, mimi ningependa tuendelee kubaki nao hasi kwanza, baadaye tutakwenda kufahamu katika upande chanya pia, lakini kwa sasa tufahamu kwenye upande hasi kuna vyakula kwa lugha pana. Alisema huyu mwanzo tumesema tu vyakula, lakini kwa lugha pana mpaka vinywaji vitaingia humo. Alitolea mfano wa kitu kama sigara. Mimi napenda swali langu nilikite katika swala zima la mihadarati kwa ujumla wake, iwe ya vinywaji, iwe inayotumika sijui kuvutwa kama tumbaku, bangi na aina nyingine za namna hiyo. Vipo vilevi ambavyo moja kwa moja na dawa nyingine watu wanasema kabisa inaweza kukupelekea ukapoteza maisha, hususan pombe nyingi na baadhi ya dawa. Vipi kwa vile vingine sasa kama sigara, umeshanifahamu, kuna katika mihadarati wanaweka mirungi, zipo aina nyingi hizi. Mwingiliano wake na dawa umekaje kaje? Kwa sababu kuna watu ni addicts, anaumwa mzima. Kwa mfano watumiaji wengi wa sigara, Unakuta yuko katika level ambayo yeye ni addict. Sawa. Sasa unakuta anaweza akawa anaumwa malaria tu, kama alikuwa tight sana anaweza akatumia dozi asipate sigara labda ule muda aliokuwa tight, lakini itakapoanza nafuu tu hapo, hata kabla dozi haijaisha, lazima kidogo apate tunda lake. Hii imekaaje? Yani hapa najaribu kupata picha hiyo.
Okay. Sasa tuiangalie sigara kiujumla ina kitu gani?
Sawa,
Sigara ina kemikali inaitwa nicotine.
ndio.
Na hii kemikali ndo inamsababisha mtu awe na ile addiction ama utegemezi wa sigara. Inamsababisha awe na hamu ya kuvuta hiyo nicotine.
Ndio.
Sasa nicotine tukiangalia kwa upana, nicotine ni moja kati ya kemikali ambazo zinasababisha pressure ya mtu kuwa juu. Yaani nicotine inapoingia kwenye damu huwaga inasababisha pressure kuwa juu. Ndio maana watu wanaotumia sigara kwa kipindi kirefu baadaye wapo kwenye hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Na ukifuatilia vizuri, magonjwa ya moyo, cardiovascular disease, ndio magonjwa yanayoongoza kati ya magonjwa ambayo hayaambukizwi, ndio magonjwa yanashika namba moja. Sasa kwa mtu mwenye tatizo la pressure kwa mfano, sasa kuelezee mwingiliano, mtu mwenye tatizo la pressure kama anatumia dawa za pressure ili kushusha pressure, wakati huo huo anavuta sigara, anaingiza nicotine kwenye damu.
Ndio.
Maanake ile pressure anayoishusha haifanikiwi kwa sababu nicotine inaingia kwenye damu inakinzana utendaji kazi na ile dawa.
Na ile dawa.
Kwa hiyo mwisho wa siku ile athari ama yale matokeo tulikuwa tunatarajia ya ile dawa yanakuwa yanafeli na mtu anakuwa na tatizo la pressure kwa juu.
Haya.
Lakini pia tukija kwenye pombe, hiyo ni nicotine, na kweli watu wanaotumia sigara sio nzuri, zina athari sana. Tukija kwenye pombe, pombe ina mwingiliano na dawa nyingi mno. Na nitatoa mfano, kwa mfano mtu anayetumia dawa metronidazole Flagyl. Flagyl ina athari sana. Kuna kitu kinaitwa disulfiram like reaction. Yaani ukinywa pombe na metronidazole ama Flagyl, jina lilozoeleka, inakusababishia hali mbaya, mapigo ya moyo yataenda kasi, utasikia kizunguzungu, wengine wanapoteza fahamu, na hata namna ya kutumia dawa ya Flagyl inabidi ukishamaliza kutumia zipite angalau siku 3 ndo uweze kurudia kwenye pombe. Kwa hiyo sio tu wakati unatumia dawa usinywe pombe, lakini pia ukimaliza kutumia ile dawa basi kaa siku 3 kuendelea ndo uache, ndo utumie pombe kama. Lakini si vizuri, pombe ina athari sana, matatizo ya ini, kama unatumia dawa ndo athari huwa kubwa zaidi. Nitaelezea pia kileo kingine, wine, red wine. Ndugu yangu hapa alielezea matatizo ya msongo wa mawazo.
Ndio.
Sasa kuna dawa inaitwa Selegiline. Kwa Tanzania sidhani kama inatumika, lakini hii dawa inatibu matatizo ya msongo wa mawazo. Sasa endapo mtu atatumia red wine, red wine ina kitu kinaitwa tyramine. Mtu atakapotumia red wine wakati huo anatumia dawa Selegiline, kuna kitu tunaita hypertensive crisis. Hypertensive crisis ni ile hali ya mtu kupata pressure kupanda juu ghafla. Sasa mtu ambaye anatumia hiyo dawa Selegiline alafu akawa anatumia pombe, ile red wine huwaga ina effect yake inakuwa kubwa kwa sababu ya ile tyramine ambayo iko ndani ya ile pombe ya red wine. Matokeo yake pressure inapanda ghafla na inaweza ikasababisha mtu kupata stroke kama kiharusi, lakini pia mtu anaweza kapoteza uhai kabisa kwa kufanya kunywa red wine na kunywa hiyo dawa.
Okay.
Kwa hiyo kiujumla hii mihadarati na pombe ina athari sana. Hata mtu mwenye kisukari kwa mfano, alafu anatumia dawa ya kisukari inaitwa metformin au dawa nyingine glibenclamide and so, akitumia dawa za kisukari alafu akaja kutumia pombe. Pombe ina kawaida moja, inasababisha ile dawa isitolewe mwilini, yani inapunguza uwezo wa mwili kutoa dawa mwilini, kwa sababu dawa zinatumika kututibu, lakini pia mwisho wa siku hizi dawa inabidi tuzitoe ndani ya mwili, kwa sababu zikibaki zaidi zinakuwa sumu.
Okay.
Sasa pombe inachofanya inapunguza mwili usitoe dawa.
Ile dawa.
Kwa matokeo yake ile dawa inakuwa kwa kiasi kikubwa kwenye damu kuliko kawaida. Maana yake kitaalamu tunaita ni overdose. Sasa overdose inapotokea kwa dawa ya kisukari, tunafahamu kwamba dawa ya kisukari inachofanya mwilini ni kupunguza sukari. Kwa kunapotokea overdose ya dawa ya kisukari, maana yake huyo mtu atapungukiwa sukari kuliko kawaida.
Okay.
Unapopungukiwa sukari kuliko kawaida, kuna madhara makubwa. Ubongo unahitaji glucose tu, hauwezi kutumia kitu chochote, maana yake ubongo utashindwa kufanya kazi. Ndio maana mtu anapoteza fahamu, mtu anaanza kupata magonjwa ya kutetemeka na kupata athari nyingine za figo na magonjwa mengine. Kwa hiyo mwingiliano kati ya pombe ama wine ama sigara na dawa ni mkubwa, na haishauriwi kabisa mtu kutumia pombe au vyovyote kati nilivyovitaja wakati anatumia dawa.
Shukran sana kwa maelezo yako mazuri mno. Nirudi kwako ndugu yangu. Ametoa mifano katika vileo vingi.
Mm.
Miongoni mwa kundi kubwa au miongoni mwa haya madawa ambayo watu wanatumia kama mihadarati,
Mm. Mm.
miongoni mwa dawa ambazo zinatumika sana sana ni dawa za kulevya, cocaine, heroin na nini.
Mm. Mm.
Vipi kwa zenyewe zimekaaje mwingiliano wake na dawa?
Nazo pia zina mwingiliano, nazo pia ni dawa kwa sababu zina shida.
Ndio.
Kuna matatizo ambayo yanatokana na hizi dawa, si nielezee kwa mafungu mawili.
Karibu.
Raw material zake ambazo zinapatikana, kuna mti unaitwa opium plant. Huu mti ndio raw material au chanzo cha hizi dawa.
Ndio.
Sasa hizi dawa ambazo zinakuja leo zinatumika, zinakuja katika namna mbili. Hii dawa ambayo iko hospitali ni product ya ule mti, lakini imeandaliwa katika mazingira ambayo ni mazuri, ambayo inamfanya mtumiaji aache kuitumia.
Mm. Mm.
Lakini watu ambao wanauza madawa ya kulevya ni raw material zile zile, ila zimeandaliwa katika mfumo ambao utamletea mtu addiction.
Mm.
Utamletea mtu addiction na huyo mtu ananilia, huyo mtu aendelee kuzitumia.
Mm.
Sasa kama tunavyofahamu hizi dawa zinadhoofisha sana mwili, lakini pia hazijaachana sana na madhara kama ambayo yanapatikana kwenye pombe na madhara ambayo yanapatikana kwenye sigara na mihadarati.
Mm.
Yana shida nyingi, miongoni pia ni shida za hypertension. Hypertension pia ni tatizo ambalo linawakuta watu ambao wanatumia hizo dawa.
Mm.
Hypertension
Shinikizo la juu la damu.
shinikizo la juu la damu linawakuta watumiaji wa hizo dawa endapo wanachanganya dawa zingine.
Mm.
Lakini pia kuna namna ya uchanganyaji wa dawa na dawa na baadhi ya vyakula. Nikupe mfano mzuri, inaita addiction. Yaani mtu anakuwa ndio anahitajia huo. Kuna watu wanakunywa hizo dawa na pombe. Kwa pombe tumesema ni miongoni mwa vitu ambavyo tumekwambia kuna vinywaji, kuna vyakula, si ndio?
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Inaleta addiction. Ina maana kuna watu wakishaanza hivyo basi inakuwa ndio moja kwa moja mwisho wa siku anakuwa na ni tegemezi. Sasa inakuwa watu wanapoteza uwezo wao hata kwenye mambo ya kifamilia, kwenye mambo mengine ya kijamii, mambo ya misuli, anapoteza uwezo.
Mm.
Kwa hiyo pia ni shida.
Okay.
Japokuwa yenyewe hasa inatokana na zile shida za nanili. Lakini pia mwili unahitaji nguvu, unahitaji hali nzuri kuweza kuhimili baadhi ya dawa. Kuna dawa zingine zina nguvu sana. Kwa mtu ambaye anatumia zile dawa na ambaye anatumia dawa zingine, mwili unakosa nguvu. Kwa kuna matatizo mengine ambayo tunatarajia yatatokana kutokana na hizi dawa zingine ambazo anazitumia. Kwake itakuwa ni kawaida, lakini itakuwa ni overdose. Mfano mzuri, mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya, mtu anayetumia pombe, tukiwa tunamchoma dawa za ganzi, namna yake haiwezi kuwa sawa na mtu ambaye ni wa kawaida. Kwa hiyo pia ni shida.
Okay, maanake pale mwingiliano unaokuwepo unakuwa, yani inakuwaje mwingiliano kiasi kwamba mtu anaweza yeye kwa kiganzi asiisikie au inakuwaje?
Aha, kuna namna, yani ganzi sio kwamba huwa maumivu yanapotea kabisa.
Mm.
Yaani mtu inapozuiliwa ni kwamba ili mtu aweze kuhisi maumivu katika mkono, aweze kuhisi maumivu katika mguu, ni taarifa imeenda kwenye sehemu ya ubongo au kuna sehemu ya spinal cord.
Mm.
Hizi ni sehemu mbili ambazo mwili unachukua taarifa ndo unaleta taarifa kwamba haya ni maumivu. Sasa kinachofanywa ni kuzuia zile taarifa. Sasa dawa ambayo inatumika kuzuia taarifa zisiende kwa mtu wa kawaida na dawa ambayo inatumika kuzuia taarifa isiende kwa mtu wa kawaida zinatofautiana kutokana na athari ambazo zinatoka kwenye zile junction tunaziita synapse, ambazo zinatoa taarifa kutoka sehemu ambayo kuna hicho kichochezi kama ni moto au kitu chochote au ni maumivu kwenda kwenye ubongo. Uwezo wake wa kuhisi unakuwa ni tofauti.
Okay, sawa sawa. Shukran sana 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 mtazamaji wa Africa TV. Tunaendelea na hii ni Daktari Wako. Leo tunazungumza kuhusiana na mwingiliano uliopo kati ya dawa na chakula, na tumeweza kusikia katika upande ambao ni hasi, na tumefahamishwa mwanzo kabisa kuwa hii miingiliano ipo ya namna mbili. Ipo miingiliano ambayo yenye faida, lakini ipo miingiliano yenye madhara, kwa maana ya hasi na chanya. Tumefahamu kuhusiana na hasi. Kwa sasa tutakwenda mapumziko, tukirejea tutakwenda kufahamu upande wa pili, mwingiliano baina ya Chakula na dawa ambao una faida. Faida zenyewe ni zipi? Kuyafahamu hayo, endelea kubaki nasi. Kwa sasa twende mapumziko mafupi, alafu tutarejea. Katika kuelekea mwaka mpya wa taaluma, yani mwaka wa 2021, Africa TV2 inatangaza ofa maalum ya matangazo kwa taasisi zote za elimu. Ofa hii itaambatana na vifurushi bora na vilivyojaa ubunifu, pia vinavyozingatia soko lengwa. Kwa maelezo zaidi wasiliana na idara ya masoko Africa TV2, nambari za simu 0713 865386 au 0739 865386 au fika ofisini Africa TV2 Ilala Bungoni. Wote mnakaribishwa. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Africa TV na kipindi hewani ni Daktari Wako. Tunazungumza kuhusiana na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Leo tukiwa tumejikita zaidi kuangazia kwenye upande wa dawa, na ndio sababu tuko na wafamasia hapa, na leo tunazungumza kuhusiana na mwingiliano uliopo kati ya dawa na chakula. Tumeelezwa ipo miingiliano ya namna mbili. Kuna mwingiliano ambao hauna madhara, kwa maana wenyewe mwingiliano unakuwa ni faida, lakini pia kuna mwingiliano ambao una madhara, yani unakuwa ni mwingiliano hasi. Ndio tulianza kuufahamu. Kwa sasa na kuomba uwe makini ili uweze kuendelea kujifunza kuhusiana na mwingiliano uliopo kati ya chakula na dawa, lakini katika upande wenye faida. Mimi naitwa Rajab Msami, ni naye hapa Bwana Said nani?
Machimbo.
Machimbo na Rashid Bilali. Bwana Said Machimbo, sasa twende tukafahamu mwingiliano ambao upo kati ya chakula na dawa, lakini mwingiliano wenye faida, mwingiliano ambao ni chanya.
Ndio. Ndio. Sawa, nashukuru sana. Mwingiliano chanya wa chakula na dawa. Tunafahamu kwamba katika hatua ya kwanza ya dawa, baada ya kuinywa, dawa inabidi ifyonzwe, iingie kwenye damu. Ikishaingia kwenye damu ndio itaenda kwenye sehemu ambayo imetarget kuweza kufanya kazi yake ili kuweza kumpa tiba mgonjwa. Sasa hatua ya kwanza ya ufyonzaji wa dawa, kuna baadhi ya vyakula huongeza ufyonzaji wa baadhi ya dawa.
Ndio.
Nitatoa mfano wa dawa mbili maarufu.
Kuna samahani. Unaposema ufyonzaji unamaanisha
Dawa kutoka kwenye mfumo wa chakula kuingia kwenye damu sasa, ambao unatokea zaidi kwenye utumbo mwembamba hapa.
okay. Sawa.
Sawa, sasa kuna dawa kama alu maarufu sana, dawa ya malaria.
Ndio.
Ile dawa inafyonzwa zaidi kuingia kwenye damu kutoka kwenye mfumo wa chakula kuingia kwenye damu inapoliwa na vyakula vyenye mafuta. Kwa kama mtu atakula vyakula vyenye mafuta kisha akainywa ile dawa, ile dawa inachukuliwa kwa kiasi kikubwa kutoka kwenye mfumo wa chakula sasa ili kuingia kwenye damu na kwenda kufanya kazi yake vizuri.
Kwa maana hiyo kufyonzwa kwake haraka ndiyo kufanya kazi kwake haraka.
Haraka, kwa sababu kufanya kazi kunategemeana na kiasi cha dawa kilichoingia kwenye damu.
Okay. Okay.
Endapo kiasi cha dawa kitaingia kidogo, maana yake hakitafanya kazi kama tulivyotarajia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inabidi dawa ifyonzwe kwa kiasi cha kutosha kama tulivyo plan ili dawa iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo dawa hii ikifyonzwa kidogo, maana yake kazi haitakuwa nzuri. Kwa hiyo kila vyakula vya mafuta, na mtu yoyote anapoenda kununua alu azingatie kula vyakula vya mafuta kwa maana ya maziwa, ale nyama, ale samaki, vyakula vyote vya mafuta vinaongeza ufyonzaji wa hii dawa ya alu.
Ndio. Okay.
Lakini pia kuna dawa nyingine maarufu ya fungus inaitwa griseofulvin. Yenyewe pia inafyonzwa vizuri ndani ya damu au kuingia kwenye damu endapo italiwa na vyakula vya mafuta. Lakini pia faida nyingine ya mwingiliano wa chakula na dawa ni baadhi ya dawa huwa zinasababisha mvurugiko wa tumbo. Yaani mtu unapokunywa dawa fulani inasababisha mvurugiko sana wa tumbo. Ili uweze kupunguza ile athari ambayo tunaita kitaalamu gastrointestinal upset, inabidi huyu mtu ale chakula cha kutosha Kisha ndo anywe hiyo dawa, ili ile dawa isiwe na nguvu ya kusababisha mvurugiko katika chakula, sababu kuna dawa kama erythromycin huwaga inasababisha sana mvurugiko wa tumbo na mtu anajisikia kichefuchefu.
Mvurugiko wa tumbo.
Ila endapo huyu mtu atakula chakula cha kutosha, basi hiyo athari haitakuwepo. Lakini pia mwingiliano mwingine wenye faida, dawa inapoingia mwilini, kuna baadhi ya dawa zinasababisha mtu kudhoofu, kwa maana zinamkosesha sana nguvu. Nitatoa mfano dawa ya kichocho inaitwa Praziquantel. Endapo mtu hatakula chakula cha kutosha, akashiba vizuri, akinywa hii dawa atajisikia mwili kuchoka na kukosa nguvu kabisa, kwa sababu ya ile dawa inapoingia mwilini inasababisha mwili kudhoofu ama kukosa nguvu kabisa. Kwa huyu mtu lazima ale chakula cha kutosha, na dawa nyingi huwaga zina athari hiyo, kwamba mtu asipokula akashiba, basi inaweza kumletea athari ya kujisikia mwili kuchoka na kadhalika.
Shukran, naomba ni kukatishe kidogo hapo, tutarudi ili tuweze kupata mifano zaidi ya katika upande wa faida. Nirudi kwa ndugu yangu Bilali hapa. Mwanzo ulizungumzia kuhusiana na kuna baadhi ya dawa ambazo mwingiliano wake kwenye chakula katika upande ambao tumesema hasi au wenye madhara, ambazo zikikutana maziwa kidogo zinakuwa zinapungua nguvu ya kufanya kazi kama nitakuwa sijakosea.
Ndio.
Lakini kaka hapa amezungumzia kwenye mfano wake wa dawa za malaria maarufu kama Lur, na akasema kila vyakula vya mafuta vinarahisisha ufyonzwaji wake kwenye damu.
Ndio.
Akatoa mfano wa maziwa, maanake kwenye dawa hizi maziwa
Yana faida.
yana faida, hayana shida.
Ndio.
Hayana shida.
Kuna usemi maarufu sana ambao umetumika hususan kwenye magonjwa. Unajua ukanda wetu huu, miongoni mwa magonjwa ambao watu wanayapata mara kwa mara ni malaria. Mtu akiandikiwa dozi za dawa hizo za malaria au dawa zote zenye nguvu, kuna usemi maarufu, dawa zina nguvu hizo, kula vizuri, ushibe, maji mengi, juice nyingi. Mwingiliano wa hii maji, juisi, matunda na dawa zilizopo nyingi katika upande wa faida umekaaje?
Aha. Faida kwa upande wa mwingiliano wa matunda, juisi, sisi tunaambiwa kunywa juisi, matunda na maji.
Na maji, kwa sababu mara nyingi sana tunasikia hii kunywa maji mengi, kunywa maji mengi.
Aha. Yeah. Kuna faida, kuna baadhi ya dawa ambazo zinahitaji, kuna baadhi ya dawa ambazo zikikaa mwilini kwa wingi
Kweli kabisa.
Ndio.
zinasababisha kitu kinaitwa crystals, yani vijiwe vidogo vidogo, ambavyo shida yake kubwa huwa inaitwa kidney stone. Yani kidney stone unakuta katika kibofu kile, kibofu kuna baadhi ya kemikali zikikaa ambazo zinatokana na dawa, zikikaa kwa muda mrefu, zikikaa kwa muda basi zinasababisha vijiwe jiwe. Hivi vijiwe jiwe huwa havitoki kwa njia ya kawaida mpaka operation. Sasa mtu anavyosisitizwa kunywa maji, basi huwa anasisitizwa ili kurahisisha zile kemikali ambazo zimeshamaliza kazi yake ziendelee kutoka zisije zikaleta shida. Kama sijasahau kuna dawa inaitwa furosemide.
Okay.
Hii ni dawa miongoni mwa dawa ambazo ukiwa nazo ukitumia inatakiwa unywe maji mengi kutokana na uwezo wake kujitengeneza hivyo.
Maji mengi.
Lakini pia kuna tetracycline, lakini tetracycline uwezo wake kutengeneza vijiwejiwe hiyo unatokana na kukutana na baadhi ya dawa zingine, ndio unaongeza hiyo hali. Lakini pia mtu anapoambiwa kula matunda, kula chakula ni kupatia mwili nguvu ili uweze kumudu kwa magonjwa mbalimbali, kama nilivyotoa mfano kwenye hiyo praziquantel inatumika kwenye kichocho, na hizi ni dawa ambazo zinatoka kwa uzito. Uzito wako ndio unapewa dozi yako. Faida nyingine ni kwamba mwili unapokuwa una virutubisho vya kutosha kutoka kwenye matunda kama vile vitamin na kutoka kwenye nini? Kwenye vyakula vinavyompatia nguvu, unamfanya anaweza kurudi kwenye hali yake ya ubora kwa haraka, kwa sababu dawa huwa ni jeshi la msaada kutoka nje kusaidia mwili upambane. Mwili una jeshi lake, una kinga yake ambayo tunasema immune system, unapambana na magonjwa. Ukizidiwa ndio tunahitaji jeshi la nje pia na vitamin.
Dawa inakuja
Kwa hiyo tunachokifanya tusitegemee tu jeshi la nje, mwili pia tunarudishia nguvu yake ya mwanzo, usaidiane na dawa iliyo imara ili kupambana.
ili jeshi lake pia liweze. Sawa sawa, shukran sana.
Mfano mzuri pia kuna, naweza nikasema kuna vitamin. Vitamin ni chakula ambacho kipo katika mfumo wa dawa ambacho kitakiwa kiwe mwilini lakini kikosekana. Sasa unakuta mtu, kuna baadhi ya mtu anakosa vitamin C. Mtu anakosa vitamin C ambayo inampelekea eye float. Unafahamu eye float zile, mtu anakaa unaangalia unaona kama kuna vitu vinapanda, unavifuata vinapotea. Ushaona hiyo hali? Yeah.
Yaani mtu kuna baadhi ya vitu vina ukosefu wa vitamin C, lakini pia mdomoni kuna vitu vinatokea hivi.
Maanake hapo ni ukosefu Okay.
Sasa hiyo ni kitu ambayo mtu si atumie tu dawa za vitamin C, ale na matunda. Ina maana arudishie mwili hali yake kupambana, aongeze vitamin C kwa njia za asili ili mwili urudi katika hali yake.
Shukran sana ndugu yetu Bilal kwa maelezo hayo mazuri sana, maelezo mazuri, hali kadhalika kwako Said Machimbo. Bila shaka mtazamaji wa Africa TV unaendelea kujifunza mengi kuhusiana na huu mwingiliano ama uhusiano uliopo kati ya chakula na dawa. Tulisikiliza mengi kuhusiana katika upande wa mwingiliano hasi, lakini pia tumeweza kusikia kwa kiasi yale ambayo yanapatikana katika mwingiliano chanya. Kwa sasa tutoe fursa kwako mtazamaji pia, kama tulivyoahidi mwanzo, kuwa utapata nafasi hiyo ya kuweza kushiriki nasi kwa njia ya simu, lakini pia kwa njia ya kutuandikia jumbe katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, kote tunapatikana kama Africa TV2. Kwa hiyo kwa sasa karibu sana uweze kushiriki nasi kama una lolote lile ambalo unahitaji kufahamu zaidi kuhusiana na hiki ambacho leo tunakizungumza, mwingiliano uliopo kati ya chakula na dawa, ama lolote lile ambalo umelisikia hapa tangu wafamasia wameanza kuzungumzia hili na ukaona hujafahamu vizuri, unahitaji kufahamu zaidi, au hujafahamu kabisa unahitaji kufahamishwa, karibu sana. Nambari za simu zinaonekana katika runinga yako. Karibu tupigie kwa lolote ili uweze kushiriki nasi. Bwana Machimbo, wakati tunasubiri simu kutoka kwa watazamaji wetu,
Ndio.
hizi faida hakuna uwezekano wa moja kwa moja wa kwamba dawa zikawa na mwingiliano wa chakula, vyakula ambavyo au miadarati mathalan, kwa sababu tuligusa katika miadarati tukaangalia katika upande wa madhara na tunafahamu kuna watu wao wana uraibu, wana addiction katika hayo. Hakuna namna zile addiction zao kwa namna yoyote zikawa zina faida na hizi dawa.
Hapana. Ila kuna kitu kimoja, sawa.
Ndio.
Dawa yani hakuna namna ile addiction inaweza ikakupa faida na dawa, isipokuwa kuna baadhi ya hii mihadarati inampelekea tu mtu kuwa na hamu ya kula, yani itamsaidia kwa maana ya kujenga mwili.
Okay. Na nikukatishe, tutaendelea kutokea hapo. Tunaye mtazamaji kwenye line ya simu. Kwenye line ya simu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah, karibu sana. Tunazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Bi Ramla kutoka Pemba.
Nani kutoka?
Ramla kutoka Pemba.
Sauti naipata kwa mbali sana. Jina nani?
Ramla kutoka Pemba. Ramla kutoka Pemba.
Ramla kutoka Pemba.
Ndiyo.
Ndiyo dada Ramla, bado ndo sauti naipata kwa mbali, sauti inasikika control na si studio. Karibu dada Ramla.
Ndiyo. Na swali kwa daktari hapo. Swali langu ni hivi kwamba mimi hapa nina matatizo ya kuumwa na mgongo. Unanisikia?
Nakusikia vizuri, una matatizo?
Na matatizo ya mgongo ambayo nimekwenda hospitali nimetibiwa. Sasa nimepewa dawa za kutumia, lakini dawa hizi ninapozila, yaani nakuwa napata usingizi mwingi sana kiasi cha kwamba yaani pengine masaa mawili kama sijalala, hata nikitembea basi naweza nikawa nasinzia huku natembea, yaani napata bado naendelea kusinzia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lazima nilale baada ya kula hizi dawa na kuwa na usingizi mzito.
Ndiyo.
Sasa je, sababu inakuwa ni hiyo kwamba nakula dawa labda pengine kabla ya chakula, inatokana na hiyo ni uwiano wa chakula na dawa, au ni tatizo gani?
Okay.
Manake kusema kweli, wakati mwingine nakula hizi dawa bila kula chakula, lakini wakati mwingine nakula dawa baada ya kula chakula. Lakini hata nikila dawa baada ya chakula, basi nikisha kula labda Baada ya nusu saa tu tayari naanza kupata usingizi mwingi, yani nalala bila hiari.
Ndiyo. Okay. Sawa dada yetu Ramla kutoka Pemba,
Kwa hiyo swali langu nataka ni daktari anifahamishe tatizo ni nini.
sawa, swali lako tumelipata vizuri sana. Endelea kufuatilia kipindi, utapata majibu ya hiki ulichokiuliza.
Na shukrani.
Na mtazamaji, huyo ni dada yetu Ramla kutoka Pemba ambaye ametufungulia kwa njia ya simu. Nawe pia unayo fursa, nambari zinaonekana katika runinga yako, tupigie. Lakini pia unaweza kutuandikia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, hali kadhalika Twitter. Kote huko unaweza kutupata kama Africa TV2. Ulikuwa unaendelea kuwa ipo miadarati ambayo inaongeza hamu ya kula.
Yeah. Inaongeza hamu ya kula. Ndio. Ipo mihadarati ambayo inaongeza hamu ya kula. Lakini pia unajua hii mihadarati kama alivyosema mwenzangu awali, kuna baadhi ya kemikali ni muhimu pia tunazitumia kwenye tiba.
Ndio.
Nitatoa mfano, baadhi ya mihadarati ina kemikali inaitwa cannabinoid. Hii cannabinoid huwaga tunaitumia tukiextract, yani tukitoa kwenye mmea wake ambao ukitumika tofauti sana ndo mihadarati, tunaweza kuutumia kuwa tiba ya mtu kusikia kutapika, yani inamzuia mtu asiweze kufanyaje, asiweze kutapika.
Asiweze kutapika.
Lakini pia kuna baadhi ya kemikali tukizichukua kwenye hii mihadarati inaweza ikamsaidia mtu kumuongezea hamu ya kula. Ndio kuna baadhi ya watu kama kuna wanaotumia watakuwa ni mashahidi kwamba saa nyingine wanapata hamu ya kula sana.
Ya kula. Akipata vitu vyake anaweza akamaliza.
Anakuwa na hamu ya kula sana. Lakini mingine inakuwa ni opposite.
Okay.
Inakuwa inapoteza hamu ya kula kabisa, mtu anasikia kutafuna.
Hamu ya kula, of course.
Yeah, kwa hiyo sio mizuri actually.
Sawa, nikukatishe tena. Tunaye mtazamaji mwingine kwenye line ya simu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatu.
Karibu sana dada yetu. Nani tunazungumza naye na unapiga simu kutoka wapi?
Unazungumza na Nusra Shabani Msombe
Nusra Shabani, unapiga simu kutoka wapi?
kutoka Singida.
Okay dada Nusra, karibu sana.
Nilikuwa nauliza swali langu hivi.
Ndio.
Mwezi wa 4 mimi niliugua typhoid. Nikameza vidonge Chlorphenicol 84. Nimepima tena mwezi wa 9 nikakutwa tena nina typhoid. Naruhusiwa tena kumeza hivyo vidonge
Ulimeza vidonge gani?
Chlorphenicol?
Okay, 84. Sawa. Haya, wamekusikia
Kwa hiyo naruhusiwa, nimepima tena nimekutwa tena na typhoid mwezi wa 9. Naruhusiwa tena kumeza hivyo hivyo vidonge vya Chlorphenicol?
Haya.
Maana nasikia kuwa typhoid unameza kwa mwaka mara moja vidonge.
Sawa, wafamasia wamesikia vizuri kabisa swali lako, utapatiwa majibu. Endelea kufuatilia kipindi.
Haya, asante.
Haya, asante sana. Na mtazamaji, kwa sababu ya muda tutapokea simu moja ya mwisho. Tutapokea simu moja tu ya mwisho kwa sababu ya muda, alafu maswali yaliyoulizwa tuweze kuyawasilisha kwa wafamasia ili yaweze kupatiwa majibu. Muda wetu umekimbia sana sana sana. Ulizungumzia hilo, lakini wakati anazungumza mwanzo nikaona kama unaniashiria unataka kuongezea.
Okay, asante sana. Kuna dawa zina faida na kuna madhara tunaita side effects. Kila dawa ina side effect yake. Sawa, kuna dawa itakusababishia kichwa kuuma, nyingine itakusababishia kupata usingizi. Sasa kuna baadhi ya dawa zinasababishaga side effect inaitwa sedation ama kusababisha usingizi. Na huwaga tunapozitoaga hizi dawa tunamshauri mgonjwa azitumie wakati wa usiku, ili anaposikia ile hali ya kusinzia basi alale ili asiathirike na shughuli zake za kila siku.
Okay. Okay. Ala, okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo dada Ramla nilikuwa namshauri hizi dawa, bila shaka dawa alizopewa zitakuwa zinasababisha usingizi.
Ndio.
So chakula au kutokula chakula, japo inashauriwa ale chakula kabla ya kunywa hizo dawa, ila azinywe wakati wa usiku.
Ndio. Wa usiku. Sawa sawa, bila shaka dada yetu atakuwa amesikia majibu. Dada yetu Nusra pia Shaban kutoka Singida alisema aliugua typhoid mwezi wa 4 akatumia vidonge 84.
Nani?
Anasema lakini akakutwa nayo tena typhoid mwezi wa 9, manake ni takriban miezi mitano baadaye. Anasema anaweza akatumia tena kwa sababu amesikia kwamba dawa za typhoid kwa mwaka zinamezwa mara moja. Ile limekaaje?
Okay. Dawa za typhoid, chloramphenicol kuna dawa nzuri ya typhoid, lakini kwa ushauri ningeweza kumshauri kwamba asitumie tena dawa bila kuandikiwa.
Ndio.
Kama ulitumia dawa fulani kwa kipindi fulani, baada ya muda mfupi ile dawa ile tatizo likarudi, kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuna hoja nyingi tunaweza kuzitengeneza kutokana either hajamaliza dozi au inawezekana wale wadudu ambao wa typhoid ambao aliwapata yeye walikuwa na usugu kwa zile dawa ambazo alizitumia.
Tatizo likarejea, ndio. Okay.
Kwa hiyo akija kwa mara ya pili hatuwezi kumpa tena chloramphenicol. It's more likely tukambadilishia dawa nyingine.
Anaweza akabarikiwa. Okay, dawa nyingine.
Kwa hiyo namshauri aende hospitali tu, atamshauri kubadilisha dawa nyingine.
Sawa. Bwana Bilal, swali la mwisho lilitoka Mwanza kwa ndugu yetu Suleiman. Yeye alikuwa anasema anasikia maumivu katika upande wake wa kushoto.
Ndio.
Kwa hiyo akauliza ya pengine hiyo inaweza ikawa ni dalili ya magonjwa ya moyo au matatizo ya moyo.
Aha, kitu cha kwanza cha kumshauri ni kwenda kumwona daktari kwa sababu zifuatazo. Maumivu ya kwenye ya upande huu wa moyo yanatokea kwa namna mbalimbali. Aidha ni ugonjwa wa moyo ambao umeshakuwa na tayari na shida, lakini pia katika magonjwa ya moyo kuna ugonjwa unaitwa angina ambao wenyewe unaweza ukawa kawaida ukafeel maumivu hapa.
Ndio.
Unatokana na kukosekana kwa oksijeni ya kutosha kwenye mirija ambayo inasambaza oksijeni na nutrient, yani chakula kwenye moyo wenyewe. Ukosekanaji wa hiyo oksijeni kwenye moyo wenyewe unasababisha maumivu ya moyo na inaitwa angina, na inatokea upande wa kushoto. Hii angina inaweza ikatokea kutokana na lifestyle ya mtu au inatokana na visababishi vingine. Kuna baadhi ya namna mtu akiwa amekaa vibaya inaweza ikatokea akijishape akakaa vizuri, inaweza ikaondoka. Lakini cha kwanza muone kwanza daktari, wachukue vipimo, wajiridhishe kwamba ni tatizo la kusolve hivi au linahitaji dawa.
Sawa sawa. Ili aweze bila shaka atakuwa ameelewa vizuri majibu ya alichokiuliza mtazamaji wetu Suleiman kutoka Mwanza. Tubakiwa dakika chache sana. Twende moja kwa moja, nitakupa dakika 2 au 1.5, 1.5 ili kukamilisha dakika 3 ili tuweze kufunga kipindi chetu. Tumeona mwingiliano hasi baina ya chakula na dawa na tumefahamu pia mwingiliano chanya. Chanya huu una manufaa na bila shaka tumefaidika kusikia. Tunawezaje kuepuka sasa madhara haya? Jinsi gani tunaweza kuepuka haya madhara ya mwingiliano ambao utaleta madhara ambao utakuwa ndio ule mwingiliano hasi? Tuanze na Bwana Said.
Asante sana. Namna ya kuepuka madhara ya huu mwingiliano. Kwanza, kitu cha kwanza cha msingi tupate taarifa kamili kuhusu matumizi ya dawa. Endapo utakuwa hujaelewa chochote kuhusu namna ya kutumia dawa, maji ama vyakula gani usitumie au kipi utumie, hakikisha unapata taarifa za kutoka kwa mfamasia ambaye atakupatia zile dawa. Lakini pia usinywe dawa kama ulivyoelekezwa. Kwa maana ipi? Kuna kawaida mtu mwingine anaweza akachukua dawa iko kwenye muundo wa capsule, kwa maana iko kwenye cover, akaifungua akaweka kwenye maji ndo akanywa. Sasa ile dawa ilivyotengenezwa katika muundo ule ni maalum kwamba ikipita isiweze kuvunjika hadi ikifika kwenye utumbo ndo ina uwezo kuvunjika na ikafyonzwa vizuri. Sasa mtu mwingine anachanganya na maji ikayeyukie huko, sio uyeyushe ikiwa nje.
Vizuri. Yaani maanake kayeyukie huko.
Kwa hiyo tufuate sana maelekezo tunayopewa kuhusu namna ya kutumia dawa, na kama kuna swali lolote kuhusu namna ya kutumia dawa, hakikisha unapata taarifa za kutosha kutoka kwa mfamasia.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ndugu yetu Bilal?
Naam, moja katika njia za kujizuia ni utumiaji wa dawa za vitamin.
Ndio.
Vitamin kama tulivyosema ni chakula ambacho kipo katika mfumo wa dawa. Pindi mtu anapotumia vitamin basi asinywe dawa, atumie vitamin kwa muda huu kisha muda mwingine ndio anywe dawa. Kwa sababu anaweza kana anatumia vitamin na dawa, kumbe anatumia dawa na chakula katika mfumo wa dawa.
Okay.
Kwa hiyo ikawa pia shida zinarudi kule kule kama kuna mwingiliano ambao unawezekana ukatokea.
Kule kule.
Lakini ni tabia ya baadhi ya watu kutumia baadhi ya vidonge, mtu anachukua anachanganya kwenye kinywaji kama juisi au wengine vinywaji vingine anakunywa. Hii ni shida moja kubwa ambayo inafanya dawa isifanye kazi kama inavyohitajika na inaleta mwingiliano.
Kwa hiyo ikiepukwa hii pia inaweza ikaweza.
Ikiepukwa hiyo pia inaweza wengine wanakwepa uchungu wa baadhi ya dawa, anauchanganya kwenye chakula, mfano anachukua kama ni ugali, anaweka dawa, anaumeza, tatizo hilo.
Anaweka, anameza. Na njia nyingine hapo hapo, japo muda wetu sio rafiki sana, muda umekwisha.
Naam.
Anaichanganya dawa labda na vitu vitamu vitamu ili asiweze kusikia uchungu. Katika kuepuka hiyo, watu wengine wapo wanakunywa hapo hapo wanalamba sukari na vitu kama hivyo.
Kuna mfumo ambao tuna sisi wenyewe wa famasi, lakini kama hawezi, kuna mfumo ambao uko hospitali zote kubwa, kama mtu hawezi kutumia hizo dawa hasa watoto, tuna namna tunawatengenezea syrup.
Okay.
Tunatengeneza hospitali, tunawapatia na kunywa, tunachanganya na dawa.
Wanakwenda.
Kuna vipimo ambao tunapima sukari, tunapima maji na namna ambayo inatakiwa, then Anakunywa.
Unampa kwa ajili ya matumizi. Bana, shukran sana sana sana, niwashukuru sana kwa faida kubwa ambayo umeweza kuitoa kwa kwangu binafsi, lakini hali kadhalika kwa maelfu ya watazamaji ambao wanatufuatilia. Naona unipa ishara kwa sekunde chache sana, tuna muda ndio.
Nilikuwa na niongeza kidogo sekunde chache. Tuna page ya Muulize Mfamasia, tumeelezea kuhusu namna ya kutumia dawa, lakini taarifa za msingi zote kuhusu dawa hizi tulizozielezea na nyingine.
Okay, waifahamu hiyo page kwa haraka haraka.
Inaitwa Farm Machimbo, farm_machimbo au Muulize Mfamasia.
Farm Machimbo Mfamasia. Sawa sawa, mnaweza pia kutembelea ukurasa huo ili muweze kupata faida zaidi kuhusiana na mambo yote yanayohusu wafamasia ama matumizi ya dawa kwa ujumla wake.
Ipo Instagram.
Kwa sasa hatuna la ziada, muda wetu umekwisha. Mimi naitwa Rajab Msami, nilikuwa naye Said Machimbo, naye Rashid Bilali.
Rashid.
Hao wote ni wafamasia. Niwashukuru sana sana sana, lakini pia shukrani za dhati ziende kwa wanaotupa support kipindi hiki kuweza kwenda hewani, na uso wengine ni unga wa Azam, lakini pia maziwa ya Asas. Lakini pia shukrani za dhati ziende kwako wewe mtazamaji ambaye umefuatilia tangu tulipoanza kipindi hiki mpaka hapa ambapo tunafikia tamati. Shukrani nyingine ziende kwa wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki kukufikia wewe hapo unapokifuatilia, popote pale ambapo unakifuatilia. Tulikuwa naye Abdul Hafidh, ndiye alikuwa mukhrij leo, lakini pia tulikuwa naye Shams Muhammad Nyamoga na tulikuwa naye Hassan, na kwa niaba ya wengine wengi ambao sijawataja akiwemo Muhammad Mdose, mimi naitwa Rajab Msami, nikutakia usiku mwema na ufuatiliaji mwema mfululizo wa vipindi ambavyo vinaendelea kupitia katika kituo chako bora kabisa cha televisheni cha Africa TV2. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Africa TV, lengo letu.